Vipi lakini kuhusu hiyo barua?
Yaani kuna watu wengine wanajikuta kuja shule wazazi wao kusikuta kwamba hawajui kwamba wanafunzi mwanafunzi.
Unasikia? Mimi Manga ananishangaza. Unasikia bwana? Manga ananishangaza kitu kimoja. Shule aje, alafu mambo yenyewe anayoyafanya mimi kama vile siyaelewi. Huenda hapo afike shule, lakini hata wazazi wao watambui kama afike shule. Na sijatambua kama tunaweza tukamuona sehemu gani. Hii barua ambayo tumepewa na mwalimu mkuu, tutafanyaje?
Yaani ese mpaka mimi namuonea huruma. Mpaka namuonea huruma. Mpaka nashindwa cha kufanya. Maana toka muda tunamtafuta mtu aonekane, hatujajua tutampata wapi.
Hiyo bwana ndio changamoto ambayo anaweza kujitokeza. Sasa ila twende twende hivi tunashangaa tukambahatisha tanjani tukamuona.
Mimi nilikuwa napendekeza kwamba tuchukue barua mwalimu aliyotupa tumpelekee mzazi. Tukishampelekea mzazi, afu mengineo ndio atajiri kama mzazi atamfuata au vipi. Au nyewe mnachukulia wazazi wake hawapo, hapo ndipo shida inapoingia. Inabidi tuondoke.
Sawa, twendeni.
Mama umemwona? Safi mzima.
Mzima uko poa?
Poa.
Ishi.
Safi.
Uhakika kabisa.
Fresh, Fresh kabisa.
Full. Sasa siku.
Ah, safi.
Sawa sawa.
Mambo yanasemaje?
Safi kwema.
Fresh, mimi ni aje lakini.
Safi za siku za siku.
Safi.
Za kutukimbia.
Hivyo vipi lakini? Mbona siku nyingi haonekani shule?
Ah, mimi naonekana wewe mwenyewe anasemaje lakini uko shule?
Taratibu taratibu bwana.
Lete story za huko.
Ah, story hamna. Bado kuna ujumbe mmoja ambao tumekuletea.
Ujumbe gani?
Upo hapa.
Na mimi hapa ndo nilikuwa naelekea shule, kwa hiyo sijui kama tunaweza tukaongozana.
Shule. Naona tukufikishia ujumbe.
Hivi ni ujumbe gani? Maana siku nyingi sipo shule na sielewi ni ujumbe gani. Vipi, unaweza kuniambia ni ujumbe gani? Maana nikiangalia hapa ndo natoka nyumbani. Kwa hiyo nadhani nikifika shule nitaongea na mkuu wa shule.
Barua tumepewa na mwalimu mkuu tukuletea. Hata hapo nimekutafuta sana.
Barua?
Eh. Asa.
Hii barua inahusu kwa mfano ni maana mimi naona tu ni barua hata sielewi.
Hata sisi wenyewe hatujaifungua. Maana hatujaifungua tumekuletea wewe iangalie inahusu nini. Sisi wenyewe hatuelewi.
Hapa sielewi, yani si hata kilichomo, yani kilichomo ndani. Kwa hapa inabidi tu niende nyumbani nikaahirishe safari ya kuja shule, maana hapa kazi ishaharibika, sijui hata nafanyaje.
Takiwa bwana ufanye.
Vipi mzee, hivi ile kazi tuliompa yule mzee Manga anaweza kaifanya kweli?
Oh, hapa naona hii ishakuwa jao. Inabidi tu tumsake yule dogo, maana ana siri zetu, tumkie, tunaweza tuimalize.
Sisi hapa saizi hatuelewi, mnaona? Yaani chochote mbele yetu, yani siku pola tunapola, tukiwezekana hata yule mdogo wetu tukikamata sisi tunacheka, yani hatuelewi.
Kweli kabisa.
Eh, hilo swali linakuwa hivyo, hapo hauni hatuchekeshi hapa, ni mnaelewa?
Hiyo imeisha Yes, kabisa.
Ile ile. Eh, uhakika yani hapa tukitoka hapa kwanza tukikamata yule braza yake kazi mdogo wake sisi tunacheka.
Tunamaliza kabisa.
Eh, yani hapa hatuelewi, tushavuruga na maisha yetu, hapo watu wanakuja tulezea bwana. Kazi yenyewe zile zinahitaji usiria, zile kazi zina siri nyingi. Watu wataki sasa hivi maserikali wanakuwa wanaleta mambo ya ajabu ajabu.
Kweli kabisa, hiyo imeisha kabisa.
Uhakika.
Hapo kiongozi, hiyo naielewa kabisa. Nimeelewa hiyo kabisa.
Fresh mwanangu.
Hiyo imeisha.
Imeisha mwanangu. Lazima tuimalize sisi wenyewe.
Hivi mnaona wale pale wamesababisha mimi sije shule hao hapo hao.
Oh, mwanangu chongo. Ndio mwenyewe si ndio ile pale.
Oh, mwanangu leo hatumwache, yani leo tunamsebenza, yani leo tunamkatakata hapa hapa, mnaelewa? Yani leo hatucheke,
Hatuchekeshi kabisa.
Hapa hapo tayari kishanuka. Mimi nataka nikiingie.
Anga, kwani kuna shida gani?
Baadaye tuongea baadaye.
Ewa hakika siri zetu haziwezi kusambaa kijinga ujinga. Yaani huyu lazima tumpate, tunamsambaratisha yani.
Wale wazee, yani tu au turudie tu.
Unajua nini rafiki yangu? Mimi nimekuita hapa, nataka unisaidie jambo moja. Maana ukiangalia juzi wauni wamekuja pale, wanaanza kutukimbiza nini, wanakimbiza wasichana. Na pale ukiangalia mimi ndo mwenye matatizo kwa sababu waliniambia kwamba mdogo wangu kuna tukio ambalo amelishuhudia. Na hilo tukio linaweza likaweka hatiani. Kwa hiyo wanataka mimi kama mimi, yani wanatumia udhaifu wangu ili niweze kumziba mdogo wangu mdomo, kama ni kumuua au kufanya lolote lile. Na mimi nikiangalia ni mdogo wangu, kwa kusema eti nimfanyie kitu kibaya inaweza kawa ni ngumu. Kwa hapo sijui hata ninafanyaje. Maana ukiangalia wauni hapo ndo wamezidi mtaani, wanafunzi wanashika, na mimi nikiangalia siwezi kuja shuleni kwa sababu nina siku nyingi siji. Kwa hiyo hata juzi ile mmeniletea barua. Kwa kusema eti mimi niweze kuja shuleni mpaka nije kwanza ninyoke kwa mwalimu niongee naye, akinielewa mimi nitafanya hivyo, lakini kwa sasa hivi nina wazo.
Rafiki yangu mimi bwana, nimekuelewa ambacho ulize tu. Je, wewe kuhusiana na hilo tatizo linalokukuta wewe una mpango gani na namna gani unaweza kufanya ili uweze kujiokoa wewe na mdogo wako, hata wengine unaweza kuwaokoaje? Kwa maana vijana mtaani wamekuwa ni tatizo sana kwetu.
Wazo nilikuwa nalo ni kumteka.
Nyie vipi nyie kaka nyie? Hebu pisheni njiani sasa tupite, tuna njaa tuna hii nyumbani bwana. Ah!
Nyie kaka mmetumwa eh?
Kwa mwanangu hivi mnaelewa?
Hawatuelewi. Kwanza sisi namba chafu wanatuambiaje hivi? Hizo
Nyie wakaka mtupisheni. Mbona sisi tumetoka shule tuna njaa zetu alafu nyie mnakaa mnatuzuia njiani mnataka nini?
Tupishe kwanza tumefanya nini?
Jamani. Sasa nini?
Pisheni bwana.
Oh, wanangu hizo dharau tunafanya yetu watoe kila kitu alichonacho au mnasemaje?
Tunafanya kweli.
Wasebeze hao.
Kumbe hawa hatujui. Yaani hawa watoe pesa. Yaani hapa hatoki mtu.
Hatoki mtu hapa.
Sisi tumewafanya nini? Sisi tumewafanya nini mpaka mtunyang'anye vitu?
Yaani hapa ndio ushakutana na namba chafu. Toa kila kitu hapa.
Hatutoi kwa sababu sisi
Hebu sebeza, sebeza.
Wa mwanangu Kama vipi au sio?
Usionekane tena.
Unaona
Yaani hii imeisha.
Haigeza naelewa. Vitu tunaenda kusebeza hiyo maisha. Wanangu wote tunashindwa hata kupata ya rosto mwanangu.
Ah, tupite. Tupiteni hapa. Hiyo imeisha kabisa.
Aigeza naelewa.
Manga, sikiliza nikwambie, umteke mdogo wako kisa vijana wa mtaani, kwani hauna njia yoyote unaweza kufanya ili kuweza kujiokoa?
Njia ipo.
Sasa hiyo njia ambayo ipo ndio unatakiwa itumie, sio kumteka mdogo wako. Manga, mimi nakwambia tu hili, unatakiwa ufanye maamuzi ambayo yanaweza kuwa hata na manufaa mbele yako. Usifanye kitu ambacho kinaweza kuangamiza wewe au mdogo wako.
Wazo ambalo ninalo mimi, nikishamteka mdogo wangu, kwanza sitamteka kama kumzuru, nitamteka kwa ajili ya usalama wake kwanza binafsi, tukiachana na mimi, maana wale si wanamwinda yeye na mimi. Kwao jua, ukiangalia ni mwanamke, ni msichana. Kwa sasa mimi nikishamteka yule, nitamweka sehemu salama, japokuwa ni mwanafunzi, lakini itabidi tuvumiliane na walimu kwa muda. Itabidi kwanza nifanye maamuzi ambayo yapo sahihi. Nitamteka yule pale mdogo wangu, lakini nitamweka sehemu salama, ili mimi nikishamalizana na hao vijana wa mtaani ambao wameamua kuanzisha vita na mimi, kisha nitamrudia mdogo wangu.
Mganga, sisi hapa tumekuja tuna shida. Huko shuleni kwetu tunaposoma huko kuna hao watu wanatuzidi, kwa hiyo sisi tunataka uwashushe, yani sometime wasio wanaona kabisa, ili sisi tuweze kuwashinda, maana tunajitahidi lakini hatuwezi kwa
Hapa tunapofika kwa mganga, hamna kinachoshindikana. Ila tatizo dogo sana kwangu.
Baba ametua jamani.
Hatari. Sijui ametumwa.
Tuambiaje nyumbani sisi? Wewe amenipiga kabisa bao.
Mungu wangu. Haya jamani, hatari hawa kaka. Yaani mtaani ndio wametamba kulala na kaba wanafunzi. Yaani hawa lazima nikashtaki kwa kweli, wala sio poa.
Yeah. Jamani, sasa tunafanyaje kuhusu hili? Yaani hapa cha kufanya ni kwenda kushtaki, kama mmoja hapo tunamjua tukashtaki. Hapa tuongozani tule kwa mwenyekiti tukashtaki. Eh.
Ndiyo mganga, tunaomba utusaidie.
Hilo ni tatizo dogo sana. Hebu kwanza tia hela.
Nitie hela? Mbona mganga bado hujatupatia dawa?
Kamata hii. Mnaiona hii dawa hii?
Ndio tunaiona.
Hii inafaa mkiwapa hapa. Mkifika shuleni mkiwaona wanafunzi hao, mpakaeni mikononi hapo mwashike kichwani, sawa? Sawa.
Ndio mganga.
Haya, kamata. Haya, tia hela.
Wachongo. Manga si ndio huyo hapo? Wewe mwanangu ndio wewe, yani hapa leo ameisha.
Ndio tummalize. Wacha nikamalize kazi.
Wewe huyu mwanangu leo mimi nadili naye. Yaani hapa akinipiga mwanangu ameenda. Yaani hapa leo kitaeleweka. Mwanangu wewe nishakutafuta sana wewe. Yaani hapa leo tunaumana. Yaani hapa leo leo hapa utoki. Mwanangu yaani mimi napigwa mwanangu hapo mnakaa mnaangalia mwanangu. Hapo.